Amka na magazeti na Mkatavi TV.
Alhamisi hii hapa, siku njema kabisa. Karibu nikuletee magazeti haya hapa pendwa ambaye amejitokeza nchini Tanzania leo ikiwa ni tarehe 7 mwezi wa 10 mwaka ni 2021. Karibu sana mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, ni kujambulie vichwa hivi hapa vya haya hapa magazeti yetu pendwa ambaye amejitokeza nchini kwetu Tanzania. Kama ilivyokuwa na ada, sisi kawaida asubuhi na mapema tunakuwa tunakuletea magazeti yetu haya hapa mpenzi mtazamaji, yote ambayo yamejitokeza nchini kwetu Tanzania. Na leo hii basi tuanze na gazeti hili hapa la Nipashe. Nipashe wanatupasha vipi? Nipashe bwana anatuambia kwamba marehemu Sita atajwa kesi ya hujumu uchumi ya vigogo wa reli. Pia wanasema kesi za talaka zazidi kutikisa, Dar es Salaam yaongoza, Samia abaini shida haki mahakama za mwanzo. Anakuambia Asadi anakuambia sikumaliza muda nafasi ya CAG, waliochanja corona wafika kama 680,000 hivi. Anakuambia Stars yaahidi kumalizia Benin. Hili ni gazeti la Nipashe katika ukurasa wake wa mbele kabisa, hivyo wanatupasha hivi mpenzi mtazamaji. Katika habari picha anaonekana Mama Samia akizindua jengo hapo katika mkoa wa Dodoma, mpenzi mtazamaji, jiji la Dodoma lile. Gazeti la Uhuru wanakuambia joto kali latarajiwa kwanza Dar es Salaam, wananchi watakiwa kuchukua tahadhari. Anakuambia kiongozi amsafirisha cherehani cherehani njia ya Ushetu. Pia anakuambia Rais Samia ataka haki mahakamani, asisitiza. Anakuambia kuharakishwaji wa kesi, aongeza mahakama za mwanzo ziwe huru. Pia nakwambia Dr. Mpango akemea makundi ndani ya CCM ni kuelekea uchaguzi wa chama mwakani. Mwalimu darasa asimamishwa kazi kwa udhalilishaji wa wanafunzi. Hili ni gazeti la Uhuru linatuambia hivyo mpenzi mtazamaji. Na gazeti la Habari Leo wao wanasema kwamba bilioni 50 anakuambia kujenga bandari ya uvuvi Kilwa pale. Mwamko wa chanjo juu, anakuambia nyingine kutua kesho. Samia agiza kesi ziharakishwe. Pia anakuambia Mbarawa apokea, anakuambia mabehewa 44 aionya TRC, anakuambia apongezwa uamuzi wa kushusha tozo za mafuta Rais Samia. Dr. Mpango akemea makundi migogoro ndani ya CCM. Jamvi la Habari wanakuambia Samia tutazifikia wilaya kata, wilaya pamoja na kata zisizo na mahakama. Ni kwa kushirikiana na wadau, serikali itahakikisha kila wilaya na kata inakuwa na mahakama. Akizindua kituo cha jumuishi ya utoaji haki katika mikoa mitano, amesema vitasaidia kuondoa adha ya ucheleweshaji wa haki. Pia anakuambia hapa bilioni 50 za tengwa ujenzi wa bandari ya uvuvi Kilwa. Shehena chanjo uviko 19 kutoka China kutua leo hii hapa. Katika habari picha huyu hapa Rais Samia akizindua ile hapo jengo la mahakama. Sawa sawa. Wananchi wenyewe wanatuambia kwamba wafanyabiashara wa mafuta sasa wajipanga kudai fidia kwa serikali. Anakuambia migogoro Lukuvi, mliopunjwa fidia. Anakuambia wababeni wakuu wa wilaya. Anakuambia unyama askari aliyebaka binti, anakuambia ni aliyetiwa hatiani kwa kumbaka mwanafunzi wa miaka 16 jirani na makazi ya polisi usiku Mahakama rufani, anakwambia kupitia upya hukumu yake. Anakwambia milango wazi wa Tanzania kuishi USA, timu chungu biashara ya mitandaoni. Samia atoa maagizo kesi za talaka pamoja na mirasi, sababu za bei ya vifaranga vya kuku kupaa. Anakwambia niliondolewa kinyume na katiba. Huyu ni Asadi CAG wanakwambia mstaafu huyu. Haya, gazeti la Mwanaspoti wenyewe wanasema vipi? Wenyewe wanatuambia kwamba Bangala anakwambia tumewasikia, anakwambia tukutane pale pale. Anakwambia Kibu Kanoute waliamsha. Anakwambia Gomzi anakwambia wa Botswana watatu watatuambua watatutambua. Anakwambia ajibu aja na kivingine, ligi kuu noti tupu, social afukuzwe, mtangoja sana. Hili ni gazeti la Mwana Spoti katika ukurasa wake wa nyuma nakwambia ndo hivyo, Arsenal ndo timu ya watoto msimu huu. Tips za kubeti zile pale, mpenzi mtazamaji. Basi magazeti ndo haya hapo, mpenzi mtazamaji. Na tukicheke tena katika ukurasa nyuma gazeti la Nipashe wenyewe wanakuambia Nabi ajipanga kuongeza dozi, Stars yaahidi kumaliza Benin. Pia nakwambia kocha Atamba wako tayari kuendeleza ubabe, huku NBC ikimwaga minoti. Katika ukurasa nyuma tena gazeti hili hapa la Habari Leo nakwambia hukumu ya akina Aveva yapigwa kalenda, NBC ya dhamini ligi kuu bilioni 2, Taifa Stars piga hao Benin. Magazeti mpenzi mtazamaji, haya hapo yote ambayo tulikuwa nayo siku hii hapa ya leo. Tulikuwa tuna gazeti hili hapa la Mwana Spoti, wenyewe walikuwa nakwambia kama hivyo unavyoona hapo kwamba nakwambia Mbagala tumewasikia. Gazeti kwa ukurasa wa mbele kabisa wana Jangwani hao wakiwa wameng'ara vizuri kabisa. Tulikuwa tuna Mwananchi wao kama unavyoona hapo na wenyewe walikuwa nakwambia unyama, askari aliyebaka binti karibu kabisa na kituo cha polisi, mlango uko wazi kwa Tanzania kuishi USA Marekani. Samia atoa maagizo kesi za talaka pamoja na mirathi. Anakwambia niliondolewa kinyume na utaratibu, ni huyo ni Asadi CAG mstaafu. Samia, tutazifikia wilaya kata zilizo na zisizo na mahakama. Bilioni 50 za tengwa ujenzi bandari ya uvuvi. Hilo ni gazeti la Jamvi la Habari, mpenzi mtazamaji, ambalo pia tulikuwa nalo hapa. Tulikuwa tuna Habari Leo wanakwambia hapa bilioni 50 kujenga bandari ya uvuvi pale Kilwa. Samia agiza kesi ziharakishwe. Mwamko wa chanjo juu, zingine zinatua leo kesho. Apongezwa uamuzi wa kushusha tozo za mafuta. Huyo ni Rais Samia. Tulikuwa tuna Uhuru wenyewe kwamba joto kali linatarajiwa kuanza tena jijini Dar es Salaam. Rais Samia ataka haki mahakamani. Dr. Mpango akemea makundi ndani ya CCM. Tulikuwa tuna gazeti la Nipashe wanakuambia kesi za taka kesi za talaka zazidi kutikisa. Anakwambia Asadi kumaliza muda wake, waliochanja korona wafika kama 680,000. Sita atajwa kesi ya kuhujumu uchumi ya vigogo wa reli. Mpenzi mtazamaji, magazeti ndo haya hapo basi. Nikutakia asubuhi njema, na punde itakuletea matangazo ya Amka na BBC.